Mwanamke mwenye hedhi huwa ni mojawapo ni kuingia msikitini au kukaa. Maana wana ibara nyingi wasema dukhulu masjidi au lubthu au almukthu fi lmasjidi labda. Sasa hawa wanazuoni wakasema in khafat talwithahu, sikuna hiyo kaidi jamani, itakapokuwa lakini mwanamke ameogopa kueneza, kuzagaza, kutapakaza hiyo damu msikiti, ndio hapo inapokuwa ni haramu. Je, ikiwa hakuogopa na maana ni halali, ndio jawabu lake. Je, ikiwa haogopi hivyo na kama tunavyojua siku hizi wenyewe kina mama wana mitindo mingi tu yani na kujisatiti, si rahisi kwamba mtu atamwaga mwaga damu na nini. Kwa hiyo si haramu, sio? Kwanza yenyewe fiki yajieleza kwa sema in khafat talwitha, hiyo ya kwetu kwanza, si mpaka ikiwa ogopa talwitha. Sasa ikiwa hahofu talwitha, ina maana ni halali, yafaa, au sio hivyo? Sasa halafu kuna kaida ya kifikia, kaida ya kifikia sema aldharura tubihu almahdhurat, dharura yahalalisha mambo yote ya haramu yaliyokuwa yamekatazwa, muda ni dharura. Sasa tukihesabu kwa mfano, mtu apita hapo anyeshewa na mvua, mwanamke ana hedhi, msikiti sasa kwa anyeshewa na mvua yampiga kabisa, basi aruhusiwa kuingia msikitini akaa, sio? Msahafu wataka waungua na moto pale, waungua na moto, wewe upo watakaingia moto ule, huna udhu. Sasa nini? Dharura. Basi waweza kwenda kushika kuchukua, sawa, na nyinginezo, hakadha hakadha na hakadha. Kwa hiyo wanawake kuweza kukaa katika msikiti hali ya kuwa hata kama wako katika siku zao, ikiwa kuna haja ya ruhusu, na hasa hivi tukishika kaidi kwamba ina khafat talwithahu. Nataka darasa nzima nani, lakini hapa kwanza kwa uchache huo tunasema. Alafu mwisho kabisa, kabla sijatia fatha ya dua ya mwisho, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ajhalu ljahili man baa akhiratahu lidunya ghairi. Ajhalu ljahili, mpumbavu wa wapumbavu, mjinga wa wajinga, bopwe la mabopwe, yani ni lile jitu ambalo lauza akhira yake dunia akhira yake lidunia ghairihi, kwa ajili ya dunia ya mtu mwingine. Umefahamu? Huyo ni mpumbavu katika wapumbavu. Yani wapumbavu kwanza wako, lakini mpumbavu wa juu, mbopwe sana, mjinga mno, anayeshinda watu wote, asema ni mtu ambaye anaipoteza akhira yake kwa ajili ya kupata dunia mtu mwingine, sio yeye. Pengine hamjafahamu vizuri. Mtume sana sana asema hivi, kwa mfano, wajua sisi kwanza kwa wanaume watu kila mmoja wanapenda wake, sio? Inna linnasi hubu shahawati, hii haipingiki, Mungu mwenyewe amesema, sio? Sasa nikapita kimwanadada kizuri hapo ambacho kweli chatamanika kweli na kila mtu. Sasa ikawa watu mtamani, asema sasa basi afadhali katika kama huwezi jizuilia na humpati na nini, basi wewe mwenyewe ndio ukamtongoze yule mpaka mwelewane, sio dhambi ukapate wewe. Haijambo, wewe ni jahili, tutakuwa ni jahili, wewe ni jahili, maana umefanya munkari, umefahamu? Lakini sasa mwanadada huyo namchukulia, wajua bwana kwanza, bwana mpelekeshe Eliasa yule kule kule. Sasa wewe ni mpumbavu katika wapumbavu sana eti. Kama ni hiyo raha na hiyo uzuri na nini, si upate wewe. Sasa inapata mtu mwingine. Sasa huyu mtu ukimwona atengeneza aharibu akhira yake kwa ajili ya kutengeneza dunia ya mtu mwingine, huyu ni mpumbavu wa wapumbavu, mjinga wa wajinga, bopwe la mabopwe. Sawa? Kwa hiyo kila mara tutahadharini, kila mara ni mtu bora abaki kuwa mjinga.
Lakini asiwe mjinga wa wajinga, asiwe mjinga wa wajinga, sawa? Wala usimwangalie mtu kwamba umeona ni mwerevu wa maneno tu sana. Mtu aweza kumuona kwa maneno yake mazuri na mwerevu, hana lolote bwana. Muda yuko katika sira hii, mjinga wa wajinga tu. Huyo ni mjinga katika wajinga. Mtu unatengeneza akhera yako mwenyewe, na kama ni kuharibu basi ujiharibie kwa manufaa yako, sio manufaa ya watu wengine, sawa? Haya, sasa ilikuwa ni muhtasari tu kidogo wa kumaliza dua. Sasa tuomba dua ambayo naihitimisha mimi. Tuitikie dua, tuitikie amina kwa nguvu, ambayo ndio ya mwisho hii. Tutamaliza yani. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya man yujibu da'watal mudtarri idha da'ahu wa yakshifu su' ya ghiyathal mustaghithin aghithna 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 ya man biyadihi malakutu kulli shay' wa ilayhi yurja'u al-amru kullu ya jaral mustajirin ajirna min kashfi sitrik wa nisyani dhikrik wal insirafi an shukrik la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nas'aluka bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin an tusalli wa tusallima alayhi wa an tahfadhana fi jami'il umur wa takfiyana jami'al ashrar wa shurur innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qala Musa inni utu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabirin la yu'minu bi yawmil hisab. Allahumma bisatwati jabaruti qahrik wa bisur'ati ghasat nasrik wa bighayratika lintihaki hurmatik wa bihmatika liman ihtama bibabik. Nas'aluka ya Allah ya Allah ya Allah ya Samiu ya Mujibu ya Qarib ya Sari'u ya Muntaqim ya Qahhar ya Shadid al-Batsh ya man la yu'jizuhu qahru al-jababira wala ya'zumu alayhi halaku al-mutamarridina min al-muluki al-akasira an taj'ala kaida man kadana fi nahri wa makra man makara bina 'aidan alayhi wa hufrata man hafara lana hufratan waqi'an huwa fiha wa man nasaba lana shabaqata al-khida'i ij'alhu ya sayyidi masuqan ilayha wa musadan fiha wa asiran ladayha. Allahumma bihaqqika fa ya insad ikfina al-ida wa laqihim ar-rada waj'alhum likulli habibin fida wasallit allahumma alayhim ajilan niqam fil yawm al-ghada. Allahumma baddid shamlahum Allahumma farriq jam'ahum Allahumma full haddahum wa qill adadahum Allahumma ij'al ad-da'irata alayhim Allahumma arsil al-'adaba ilayhim Allahumma akhrijhum an da'irati al-hilm wal-lutf waslubhum madad al-imhal wa ghull aydiyahum warbut ala qulubihim wa la tuballighhum fina al-amal. Allahumma mazziqhum kulla mumazzaqin mazzaqtahu a'dak intisara li anbiya'ika wa rusulika awliyaik. Allahumma intasir lana intisaraka li ahbabika ala a'daik. Allahumma la tumakkin al-a'da'a fina wa la minna wa la tusallithum alayna bidhunubina. Hamim la yunsarun, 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 hamim la yunsarun. Allahumma bihaqqi hamim ain sin qaf حماتنا ما نخاف. Allahumma qina sharra al-aswa wa la taj'alna mahalla al-balwa. Allahumma a'tina amala ar-raja'i fawqa al-amal. Allahumma ya man bifadlihi al-fadl nas'aluka ilahi al-ajal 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 al-ijabata al-ijabata al-ijaba ya man ajaba Nuhan fi qaumi ya man nasara Ibrahima ala a'dai ya man radda Yusuf ala Yaqub ya man kashafa dhurra Ayyub man ajaba da'wata Zakaria ya man qabila tasbiha Yunus ibn Matta. Nas'aluka Allahumma bi asrari ashabi hadhihi ad-da'awat al-mustajabat an taqbala ma bihi da'unak wa an tu'tiyana ma salnak wa anjiz lana wa'daka alladhi wa'adtahu li'ibadika as-salihin min an-nabiyyin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Inqata'at a'maluna wa 'izzatika illa minka wa khaba raja'una wa haqqika illa fik. Tabta'at gharatu al-arham ibta'adat 'anna wa aqrabu shay'in gharatu Allah ya gharatu Allah wa fi مسرعة في حل عقدتنا يا غارة الله عقدتنا عدونا جار ورجونا الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. يا واحد يا علي يا حليم، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام على نوح في العالمين. استجب لنا آمين آمين آمين. وقطع دابر القوم الذين ظلموا وأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم والحمد لله رب العالمين. Haya, fatha mwisho Sheikh Omar Tempo.
بنية دفع البلاء وقضاء الحاضية إلى حضرة حبيب سيدنا محمد المصطفى الفاتحة.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين.
من الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين. آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله.